Zipo sababu nyingi zinazosababisha watu wakose kujiamini, na kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu wa saikolojia, imegundulika kwamba matukio ya zamani ni moja ya sababu kuu inayopelekea watu wakose kujiamini. Jinsi mtu alivyolelewa na kutendewa akiwa mdogo inaweza kuathiri mtazamo wake wote wa siku zijazo. Kwa hiyo msingi mkuu wa kujiamini unatokana na malezi au makuzi ya mtoto. Pia hata ulimwengu wa sasa unachangia kwa kiwango kikubwa sana watu wakose kujiamini. Na hili linakuja katika uuzaji wa bidhaa nyingi za kisasa. Huwa zinalenga kuwafanya watu wahisi kama wana upungufu wa kitu fulani. Kwa hiyo ili waweze kuwa wakamilifu au ili waweze kuwa watu waliokamilika, inatakiwa wanunue bidhaa hizo waweze kuziba pengo hilo. Kwa mfano, siku hizi tunasikia kuna bidhaa za kuongeza makalio, sijui kuongeza mahips. Sasa bidhaa kama hizo kwa baadhi ya watu zinawafanya wajione kama kumbe hivi nilivyo bado sijakamilika, natakiwa niwe hivi na hivi na hivi, kitu ambacho kinachangia sana kushusha kujiamini kwa watu. Hivyo basi, Ipmmedia tunatambua kwamba watu wengi wanapenda wawe wana confidence, yaani kujiamini. Ndio maana tumewalaetea hizi mbinu 8 ambazo zinaweza kumsaidia mtu yoyote yule aweze kujiamini au awe na high confidence. Kwa hiyo fuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini itakuwa msaada mkubwa sana kwako wewe mtazamaji na pia hata kwa wengine ambao hawajaitizama, kwa sababu naamini watakaoitazama video hii watakwenda kuwa walimu kwa watu wengine. Jambo la msingi tu, hakikisha una subscribe channel hii na kulike video hii ili usiwe unapitwa na madini mazuri yanayofuata. Mbinu ya kwanza ya kufanya ili uwe mtu unayejiamini, usijilinganishe na wengine. Katika utafiti wa mwaka 2018, watafiti waligundua kuwa watu wanaojilinganisha na wengine hasa kwenye mitandao ya kijamii huwa wana wivu mkubwa sana, na wanapokuwa wanaonesha wivu kwa watu wengine huwa wanajisikia vibaya sana juu yao. Kwa mfano, mtu anaweza kuingia katika mitandao ya kijamii halafu akamwona rafiki yake ameposti picha nzuri akiwa ndani ya gari anaendesha. Sasa anaanza kuumia, anaanza kujilaumu kwamba kwa nini rafiki yangu anafanikiwa hivi lakini mimi sifanikiwi. Lakini kumbe ukija kuchunguza, hata lile gari sio la kwake, ameazima tu kwa ajili ya kupigia picha. Sasa mambo kama haya huwa yanapelekea watu washindwe kujiamini, wajione hawawezi kuliko watu wengine. Sasa ili kushinda hilo, unahitaji kila mara ujikumbushe mafanikio ya maisha na mambo ambayo umeyatimiza mpaka sasa. Hayo mambo unayoyaona mtandaoni si sahihi kila wakati na unatakiwa uliweke hilo akilini mwako. Kwa hiyo acha kujilinganisha na wengine. Kumbuka kwamba hapa duniani hatufanani. Kila mtu ana namna yake ya mafanikio na ana mwendo wake katika mafanikio. Na mwingine anaweza akanunua nyumba na gari kwa wakati mmoja, lakini wewe kwa mwendo wako lazima uanze nyumba, alafu baada ya muda lifuate gari, ndipo yafuate mambo mengine. Sasa unapotaka uwe kama wengine, ufanye vitu kwa mfululizo kama wenzako wanavyovifanya, lazima utaumia na mwisho wa siku utashindwa kabisa, kwa sababu kujiamini kwako kutakuwa kunashuka kila siku. Jiangalie wewe umesimama wapi na umeshafanya mangapi mpaka sasa. Ukiwa hivyo utakuwa ni mtu mwenye kujiamini muda wote. Mbinu ya pili, jaribu kupuuza mawazo ya kushindwa. Watu wengi huwa wana base kwenye mawazo ya kushindwa kufanya jambo fulani na wanaruhusu mawazo hayo ya watawale na kuwakatisha tamaa. Unakuta mtu tayari ameshajiwekea mawazo kwamba yeye kujenga nyumba kamwe haitawezekana au kumiliki gari kamwe haitawezekana. Sasa watu wanaokuwa na mawazo hayo huwa wanajikuta hata utendaji kazi wao unapungua na huwa wanaruhusu uzembe uendeshe maisha yao. Sasa kama na wewe jambo kama hili huwa linakutokea, jaribu kugeuza mambo na ujiambie kwamba unaweza kufanya jambo fulani no matter what, au kwa Kiingereza cha Harmonize tunasema no matter what. Naamini umenipata. Hakuna aibu katika kujaribu, na ukifaulu utajithibitishia wewe mwenyewe kwamba hakuna kitu ambacho huwezi kufanya kama ukiweka juhudi zako. Na kaa ukiamini kwamba jambo lolote lile ambalo limefanywa na binadamu hapa duniani, basi binadamu mwingine yoyote yule ana uwezo wa kulifanya. Ukiwa na mtazamo huo, Basi utakuwa ni mtu ambaye unajiamini na utakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Mbinu ya tatu ya kuongeza kujiamini kwako, fanya jambo unaloliogopa zaidi. Yaani lile ambalo linakupa hofu zaidi ndio uende ukalifanye sasa. Tunaporuhusu hofu itutawale, huwa tunapoteza control ya maisha yetu na pia tunapoteza kujiamini. Kwa hiyo badala ya kukubali kuendeshwa na hizo hofu, tunaweza kuamua kuzishinda kwa kuamua kukabiliana nazo. Na hii ndio njia pekee ya kuishinda hofu. Hakuna muujiza mwingine. Yaani kwa mfano wewe unasema mimi naogopa sana kuongea mbele za watu. Sasa solution ya jambo hilo sio kukwepa kuongea mbele za watu. Ili uweze kufanikiwa kuongea mbele za watu na kuishinda hiyo hofu, ni kuwa na mazoea ya kuongea mbele za watu mara kwa mara, hata kama unaogopa. Lakini kadiri unavyojaribu ndivyo unavyozidi kuitoa ile hofu. Kukabiliana na hofu ni ushindi binafsi unaotuonesha jinsi tunavyoweza kuwa na udhibiti au control ya maisha yetu. Kwa hiyo ili uweze kuongeza kujiamini kwako, fanya jambo unaloliogopa zaidi. Mbinu ya nne, usiogope kupokea sifa kutokana na mafanikio yako. Baadhi ya watu huwa wanaogopa kwamba kujivunia kuhusu mafanikio yako kutawafanya waonekane labda wana kiburi au wanajiona sana. Lakini hii si kweli. Kuwajulisha watu kwamba jambo fulani ulifanya wewe na likaleta matokeo mazuri, kisaikolojia huwa ina faida sana kwako wewe binafsi. Na si hivyo tu, lakini pia utajisikia vizuri ukijua kwamba kazi yako nzuri inajulikana na watu wako wa muhimu zaidi. Kwa hiyo mtu anapokusifia kutokana na jambo zuri ulilolifanya au mafanikio uliyoyapata, usione aibu kupokea sifa hizo. Na ikiwezekana, endelea kujazia kwa kujisifia au kuelezea zaidi kile kitu ulichokifanya. Hii itasaidia kujengea picha ubongo wako kwamba wewe una uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa ni mtu unayejiamini sana. Mbinu ya tano, kuwa na mazoea ya kutazama watu machoni. Hii inaweza kuwa ngumu kwa mara ya kwanza, lakini wakati unavyozidi kwenda utaona kwamba viwango vya ujasiri wako vinaongezeka. Utaona pia kwamba mahusiano yako yatakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo unapokutana na watu au unapoongea na watu, jitahidi uwe unawatizama machoni. Hii ni moja kati ya mbinu kubwa sana ya kisaikolojia ambayo hata katika video zilizopita nimeiongelea sana. Kwa hiyo jitahidi sana kumaintain kuwaangalia watu machoni. Mbinu ya sita, kuwa na uthubutu katika kutetea haki zako. Watu wengi huwa wanakosa uthubutu wa kutetea haki zao katika maisha yao. Lakini hili ni jambo muhimu sana katika mawasiliano. Hii itafanya wengine wakuheshimu na pia itaonyesha kwamba unasimamia haki zako kila wakati. Jinsi unavyosimama na jinsi unavyotamka maneno yako huwa kuna mchango mkubwa sana katika kufanya hoja yako isikilizwe na kuheshimiwa. Unakuta mtu anapigania haki yake, lakini anakuwa na woga woga na hofu hofu, huku anajificha ficha sura. Sasa hiyo haitakiwi. Hutakiwi kuwa na aibu au kuwa na hofu wakati unaomba haki zako za msingi. Unapoonesha woga au aibu, itawafanya watu waone kwamba wewe ni mtu ambaye hujiamini na hata unachokiongea huna uhakika nacho. Mbinu ya saba, tunza akili na mwili wako. Hapa kuna mambo manne ambayo ubongo na mwili wako unavihitaji ili kuweza kutenda kazi kwa usahihi. Vitu hivyo ni chakula bora, mazoezi, usingizi pamoja na kutafakari. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia kuongeza hali ya kujiamini na kuonekana mtu mwenye uthubutu katika jamii. Na vitu vyote vinne vimethibitishwa na wataalamu wa saikolojia kuongeza kujiheshimu na kujiamini, huku vikikupa mtazamo chanya zaidi katika maisha. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mwenye kujiamini zaidi, hakikisha unadumisha vitu hivyo vinne, ni muhimu sana. Mbinu ya nane, penda kujifunza vitu vipya au tafuta maarifa mapya. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Hii inamaanisha kwamba ujuaji wa mambo siku zote huwa ni chaguo lako, kuamua kujifunza kila siku au kubweteka. Ili uweze kuongeza kujiamini kwako au confidence, inatakiwa uwe mtu wa kutafuta maarifa kila siku. Unaweza kupata maarifa katika vitabu mbalimbali Au kufuatilia video zenye maarifa, kwa mfano kama video hii. Naamini wote mnaotazama video hii mmekuja kupata maarifa. Kwa hiyo vitu kama hivi vitakusaidia kuweza kujifunza vitu vipya, na kadiri maarifa yako yanavyoongezeka, utaona kwamba na kujiamini kwako pia kunaongezeka kwa njia bora zaidi. Kwa hiyo unapotafuta vitu vya kuburudisha na kufurahisha, pia usisahau kutafuta maarifa. Siku zote mtu anayejiamini ni yule ambaye anajua mambo mengi. Kwa hiyo hakikisha unaongeza vitu vipya kichwani mwako kila siku na kujiamini kwako kutaongezeka. Mbinu zipo nyingi sana, lakini kwa leo nimeamua nikuletee hizo mbinu 8 tu. Naomba nikuulize, ni mbinu ipi ambayo uliwahi kuifanya na ikakuletea matokeo mazuri? Andika maoni yako hapo chini nami nitakujibu. Hakikisha tu una subscribe channel hii pamoja na kulike video hii.